Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimechukua muda nyingi sana nikiongea siasa ya Kikenya au siasa ya wasiokuwa Waislamu nikiwakosoa hapa na pale. Sasa nimeamua niongee siasa ya Kiislamu nikukosea viongozi wa Kiislamu. Na siasa ya Kiislamu inafaa na siasa ya Kiislamu iko. Si kitu ambao ni geni wala si kitu ambao haziko iko. Kwa mafundisho ya Uislamu, siasa asayasa ni uongozi na msimamizi wa mambo ya jamii kwa katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misingi muhimu ya siasa ya Kiislamu ni haki na uadilifu. Mtawala anatakiwa hukumu kwa haki na asifanye mapendeleo. Yes, Kiislamu kuongoza lazima ukuwe na hizo vitu. Hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mrudisheni amani kwa wenyewe na mnapohukumu katika ya watu mhukumu kwa uadilifu. Mzuri sana. Hiyo ni sura Qurani 4:58. Mhukumu kwa uadilifu. Ukuwe mtu ambao ni justice ya haki. Mashauriano, shura. Viongozi wanapaswa kushauriana katika mambo ya umma. Tunafaa si ushauri Waislamu. Si tunakaa tu nde hatuingii kwa siasa. Hmm? Na mambo yao ni kuwa kushauriana baina yao. Ukisoma Quran 42 verse 38. Viongozi wanafaa nini washauriane kwa mambo zote inafanyika, hata kwa nchi ya Kenya, hata kwa siasa kama wataingia ni nini. Amani na kulinda haki za watu. Hizo ni vitu Waislamu lazima waangalie. Serikali inapaswa kulinda maisha, mali, heshima na uhuru wa watu kwa mujibu wa sheria. Uwajibikaji wa viongozi. Mtume swalla amesema, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kuhusu anayochunga. Sahihi Bukhari na Muslim. Kwa unanipata? Hizo ni vitu lazima Waislamu wafanye. Kwa hivyo katika Uislamu siasa ni kutafuta madaraka kwa maslahi binafsi, mbali ni amani, huduma kwa watu, kusimamia haki na kutekeleza uadilifu kwa mujibu wa Quran na Sunna. Unaniget? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siasa na uongozi vilijengwa juu ya Qurani na Sunna. Baada ya kuhama kuenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiongozi wa dini, jamii na dola. Mambo makuu ya mfumo huu yalikuwa Qurani na Sunna ndio zilikuwa msingi wa kisheria na maamuzi. Ni kama sahii tuko na katiba, shura, mashauriano. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashauri maswahaba katika mambo mengi kabla ya kufanya maamuzi. Uadilifu, watu wote walitendewa kwa haki bila kujali kabila, utajiri au cheo. Uwajibikaji, viongozi walijiona kuwa watumishi wa watu, si watawala wa kuwanyonya. Unanipata? Hiyo ndio siasa ya Kiislamu inatakikana, kwa sababu nataka kuongea sasa kwa viongozi wa Kiislamu siku hizi. Hiyo ndio kitu nilikuwa naongea, kwa sababu sasa hivi tunaenda election na tuko na viongozi wa Kiislamu na wanafanya kazi mbaya sana, wako bad performance kuliko hata Wakristo. Kulinda haki za raia Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa nchi ya dola walindwa maisha, mali na haki zao kwa mujibu wa mikataba na sheria. Unanipata? Wewe ukichagua kiongozi hata kama uko Kenya hapa na wewe ni Muislamu, kama example kama Junet vile amechaguliwa Migori, pale kuna Waislamu na sio kwa Waislamu, anafaa kulinda haki yao kabisa, na anafaa atoe matumizi kwa kila mmoja yao bila kubagua. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, viongozi waliofuata walikuwa makhalifa uongofu. Tulikuwa na Abubakar As-Sadiq, Omar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Hao ndio viongozi tulikuwa na after Mtume, wanalipa khalifa wanne. Hao ndio mambo ya siasa iliingia. Hao walijitahidi kuongoza kuwa kufuata Qurani na Sunna, wakisisitiza uadilifu, usawa na kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu na watu. Nanipata? Ndio hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha kuhusu sifa za kiongozi mzuri. Mcha Mungu. Kwanza kiongozi nakuwa akuwe nini, mcha Mungu, aongoze kwa kumtii Mwenyezi Mungu, naongoze watu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini, mwadilifu, asibague watu kwa kabila, mali au urafiki. Hapo natakikana watu ajue kabisa. Mwaminifu, atimize amana aliyowapea watu. Hiyo ni Kiislamu anasema vile natakikana mtu aongoze. Ushauriana, asifanye maamuzi makubwa peke yake ikiwa kuna nafasi ya mashauriano. Unasikia? Hizo ni type ya viongozi ambao natakikana. Asifanye vitu tu kiyeye, lazima ashauriane na watu. Anahudumia watu. Uongozi ni jukumu la kuhudumia watu, si kuwatawala kwa dhuluma. Unasikia, hizi ni sifa ambao natakikana Muislamu ambaye akuwe kiongozi, na hii sifa pia atakikana wa Kristo. Kwanza, mcha Mungu ni mtu ambao anaogopa Mwenyezi Mungu. Ya pili, mwadilifu, mtu ambao anafanya vitu bila kuchagua watu, lakini sijui kama Gachagua anaingia hapo. Ya pili, ya tatu, mwaminifu, mtu ambao anaogopa kukula haramu. Ya nne, mtu ambao anatoa ushauri, anashauriana na watu, asifanye vitu peke yake. Ya tano, anahudumia watu wote, anahudumia watu wote, walimpigia kura na wale wasiokuwa wanampigia kura. Mtume swalla alayhi amesema, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kuhusu anaowachunga. Sahihi Bukhari na Muslim. Pia Mwenyezi Mungu anasema, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mrudisheni amana kwa wenyewe na mnapohukumu katika ya watu mhukumu kwa uadilifu. Sura ya 4:58. Na akasema, na ushauriano nao katika mambo Shura 3 Quran 3 159. Unasikia? Hivyo ndio natakikana Waislamu wachunguze. Kwa hivyo kuwa kumujibu wa Quran na Sunna, mujibu wa Quran na Sunna, kiongozi anatakiwa awe mwenye haki, mwenye haki, mwenye mamilifu, mwenye kevu, mshauri na watu na anayelinda haki za watu. Haya, tunaenda ndio hii ni swala ambalo wanazuoni wa Kiislamu wana mitazamo tofauti juu yake, lakini kwa jumla, yaani wanachuoni kwa jumla. Uchaguzi. Quran haisemi moja kwa moja utaratibu wa kufanya uchaguzi wa kisiasa. Hata hivyo, inaweka misingi ya mashauriano, shura, Quran 42:38, uadilifu, Quran 4:58, kumchagua mwenye uwezo na uaminifu. Unasikia? Demokrasi.
Kuna mitazamo tofauti. Baadhi ya wanazuoni wanakubaliana demokrasia kama utaratibu wa kuchagua viongozi ikiwa haipingani na Qur'an na Sunna. Wengine wanaona baadhi ya vipengele vya demokrasia inaweza kutofautiana na sheria hasa pale sheria zinapotungwa kinyume na mafundisho ya Uislamu. Vyama vya kisiasa. Hakukuwa na vyama vya kisiasa kama anavyojulikana leo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukuwa na vyama vya siasa, sasa hii iko. Ikiwa chama kinahimiza haki, uadilifu na maslaha ya majamii bila kueneza uadui au dhuluma, kinaweza kuwa halali. Ikiwa kinachochea chuki, ufisadi au kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu, hilo halikubaliki. Unasikia? Kwa jumla Waislamu wanasisitiza kwamba lengo la uongozi ni haki, uadilifu, amani na kulinda maslahi ya watu bila kujali mfumo unayotumika, mradi hakiuki mafundisho ya Qurani na Sunna. Ya, inakubaliwa kukuwa kiongozi kama iruki Kiislamu, iruki sheria ya Kiislamu. Ndio makhalifa waongofu hawakuchaguliwa kwa njia moja ili kila mmoja alipatikana kwa utaratibu tofauti, lakini wote walizingatia mashauriano na radhia ya Waislamu waliokuwa na nafasi yao kushiriki katika huo. Abubakar Sadiq. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya Waislamu, baadhi ya wasahaba walikusanyika Saqifa na wakafanya mashauriano. Baada ya Waislamu wengi wakampea abaya, kiapo cha utiifu. Omar bin Khattab alichaguliwa baada ya Abubakar kupendekeza na Waislamu wakamkubalia kwa baya. Uthman bin Affan alichaguliwa na kamati ya watu sita iliyoteuliwa na Omar kabla ya kufariki kwake. Kamati hiyo ilifanya mashauriano na watu kabla ya kufanya uamuzi. Ali bin Talib alichaguliwa baada ya kuuawa kwa Uthman kupitia baya ya Waislamu wengi waliokuwa Madina wakati huo. Mfunzo muhimu. Ingawa utaratibu uliotofautiana na kulikuwa na misingi iliyojirudia. Kiongozi awe Muislamu mwenye uadilifu na uwezo. Hufanyika mashauriano, kupatikana kwa baya, ridhaa, kiapo cha utulivu. Kiongozi hufuata Qurani na Sunna. Unanipata? So kulingana na hizi zote, Waislamu nafaa waingie kwa siasa, Waislamu nafaa wachaguane ili kusaidia umma kwa njia ya mafundisho ya Mtume swalla salam na kuingia na mafundisho ya uadilifu. Kitu muhimu sana kwa Muislamu kuingia kwa siasa au kuingia kwa cheo yote, hizi vitu lazima Muislamu akuwe nayo.
Ukitaka kuwa kiongozi mzuri kama Muislamu, mcha Mungu kwanza, uadilifu ya pili, mwaminifu ya tatu, ushauriano ya nne, na hudumia watu. Hizi vitu wa Muislamu anafaa akuwe nayo kabisa. Kitu ingine Muislamu anafaa akuingize Kurani na Suna ya Mtume. Kurani na Suna ya Mtume, fuata vile Kurani inasema na Suna ya Mtume inasema. Ushauri lazima ufanye, uadilifu lazima ufanye, wajibikaji lazima ufanye, ukuwe nayo, kulinda haki za raia pia lazima ukuwe nayo. Hizi zote inatakikana Muislamu ambao wataingia kwa njia zozote afanye hizo. So nitaanza kuongea kwa siasa.